Nende studio ni pesa, video ni pesa. Kigonya si uo, yani sizapata kitu chochote siku kirao muziki. Unaona?
Zakupa wewe zote.
Interview ni mapeni.
Zakupawe bese batoni hale tawe. Ongeze mchwa hivi.
Kaka G. Achana na simu bwana, achana na simu.
Kaka G. Nimeacha simu, nimeacha simu. Nimeacha simu. Nimehotspotiwa hapa basi matatizo tu.
Kwema.
Kwema mwanangu, fresh.
Tuko hapa tena episode 18.
Tuko vizuri? Leo nakuona umekuja na Marvin leo. Mbili za nyuma hapo ulikuwa hauna hilo.
Mbili za nyuma tena.
Ah, ni moja ya nyuma kulikuwa hauna hiyo Marvin.
Sawa.
Saizi lakini wewe ukivaa inakutoa fiti kaka G.
Kabisa?
Vaa kila siku.
Sawa.
Mimi nakuona leo nimekusupport, vaa kila siku hiyo design iko vizuri.
Sawa. Lakini kuna siku ulisema naipenda sana niache kuivaa.
Kuna mshikaji hapa amevaa mfulo leo. Ameona kuvaa trouser yani ni big deal. Kabidi aje na shuka kwa studio. Karibu sana Pato, mara ya pili tunakuona hapa studio.
All right, thank you.
Karibu sana.
Thank you, thank you.
Sakala karibu mzungu juzi karibu. All right. All right. Thank you.
Tuko na mgeni hapa mwenye ndo hajafika, huyu ndo ashafika.
Nashukuru bye.
Wewe unamjua jina bwana.
Nashukuru.
Huyu tumjua jina huyu anaitwa Papa Pato.
Bas.
Au kwa tarehe 15. Haya bwana. Alishafanya hivyo tayari.
Ndo maana kuna mfulo.
Au sio? Ni uniform nini?
Twende nalo. Nitakueleza sababu ya hii.
Okay.
Kabisa.
Haya bwana. Mgeni karibu bwana.
Ah, ameshakaribia bro.
Welcome to Dubai.
Habiba.
Oma Mrui, maana hapa ni Dubai.
Maana unajua
Ulongo si Dubai. Hiyo siku hata mimi ndo nilimbeba kabisa na gari. Alafu nashangaa anabadilisha jina hapo tulipo. Hao ndani ndani Malindi hivi hivyo Dubai.
Ulikuwa unasemaje mwanangu?
Ulongo jamaa sana.
mimi niko poa kakangu, niko poa.
Uko fresh? Karibu bwana studio, karibu. Sisi tumefurahi sana kukupata leo.
Shakaribia. Safi.
Karibu sana, hapa ni kwetu.
Tuambie jina lako tu lile
Hapa ni TP.
Okay, mi naitwa ID.
ambalo
Naitwa Paul Kahindi Mranja.
Jina la serikali hilo.
Paul.
Au sio ukija huku sasa najulikana kama Timats, wengine wananiita Ngeza Tupa, wengine wananiita Staki Mbakini, wengine yani majina ni mengi lakini fresh nishakaribia.
Karibu sana.
Karibuni wageni.
Kishakuwa chako sasa kipindi.
Ndio.
Haya bwana. Sasa Timatsi, wewe ni nini kilikuinspire mpaka ukasema mimi acha niingie kwa maana
Mhm. Yeah, bro.
Kwa comedy.
nimekujua sana na upande wa comedy.
Yeah.
Ni nini kilikufanya ukasema ukaona mimi naweza chekesha mwananchi pale?
Okay, mi mwenyewe sijui.
Au sio?
Unaona, lakini ninaweza kusema tu ni kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu, au sio? Kwa sababu yeye ndo anajua yeye. Lakini mimi bwana niliona tu nikiongea watu wanafurahi, unaona, wanacheka.
Ukasema acha nifanye kama kazi sasa hivi.
Yeah, so nikaamua kujitosa kwa sababu Mwenyezi Mungu akikupa hakuandikii barua.
Okay.
Unajua? So akikupa jua amekupa tayari.
Au sio?
Unaona, lakini ukisema mpaka nisubiri lini sasa itakuwa. Ndio hivyo tukajitosa, kazi zinafanyika na nashukuru nimepokelewa vizuri.
Kabisa.
Sili nyingi lakini za watu nakula.
Au sio? Lakini ni nyingi.
Inaitwa kudondoa dondoa.
Hapa na pale.
Hapa na pale.
Unaruhusiwa kabisa
Sasa ndio hivyo basi tukajitosa hiyo.
Alafu na kuimba pia na nimeona vibao kadhaa.
Yeah.
Vingapi
Pia ni
Kuimba niko vizuri.
basi
msanii huyu.
Yeah.
Uko single kwa nani?
Na enjoy na manubaya pale.
Nini usikie?
Unaona?
uko vizuri basi.
So ni hivyo.
Hela uko nazo. Tukitoka hapa fresh si fresh.
Ah, hela bro.
Kwa hivyo tuseme baada ya miaka miwili hapo utakuwa uko na group lako la bango ama ni nini?
Mwenyezi Mungu, hayo ni ya Mungu bro. Naweza toka hapa nikaenda kufa. Sasa haya ni ya Mwenyezi Mungu bro. Wewe sema tu baada ya miaka. Si twaomba, lakini yeye huko juu ndo mambo yake.
Lakini si kuna zile ndoto za kila mmoja.
Unaona?
Kwa mfano sisi TP na Tukutane tuko na ndoto ya kuwa labda baada ya miaka 5 tu tuko na basi letu hivi la TP Production mafuta.
Yes, sasa hiyo ni ndoto lakini havijakuwa. Kwenye mazuri, mabaya hapo. Unaona? So naomba iwe hivyo. Lakini yeye ndo anajua zaidi yule ambaye yuko kule tunamuomba kila siku.
Najua.
Yeah. Kuna kijibu kizungu bro.
Okay.
Samahani. Lakini kujibu kizungu.
Azi.
Unaona? Unamanya.
Kawaida ngoja nene kipeo kidogo. Nafurahisha. Ndio kawaida ya kwangu ni Yesu. Sidima kujibu direct, anakujibu kimafumbo lakini uelewe.
Nakusoma.
Unaona, Siwezi sema tayari, bro najua mimi hapa na hapa. Bwana sijafika mimi huko. Nikifika ndo nitajua. Unaona?
Hebu ngoja nikuuze utu mwingine. Unachaguaje mtu wa kufanya content na yeye?
Mimi bro naangalia pia kwa sababu kuna mwingine kuna mwingine anapenda na kuna mwingine anafanya kama kazi, ni watu wawili. Unajua? Wewe kama unapenda hutafanya kama yule ambaye anafanya kama kazi. Unaona? Kwa sababu wewe dema ukaishuta lakini mchango akiona mahawa mapapa ndani. Lakini kuna sisi ambao tumevaa kama kazi bwana, nitavua mpaka nguo lakini viwe.
Lakini viwe.
Unaona? So hivyo sasa.
Na mimi nimeona video kadhaa ukiwa na Pato.
Bwana we. Sasa vitu kama vile, unaona? So ni hivyo bro.
Fresh bwana, tena karibu tena bwana, karibu sana huku.
Mimi nimekaribia sana, nimefurahi.
Tuongee kuhusu vijana. Vijana wengi siku hizi hawapendi kazi.
Ndio.
Wako tu, waambiaje wewe mwenyewe?
Sasa unajua kila mmoja bwana ana life yake, lakini mi naomba, unajua Kenya yenyewe tunaiona. Kuna wengine anatamani lakini hajui ataanza vipi.
Hata vibarua ni issue.
Ni hivyo ndo nakwambia Kenya yenyewe ni hii ambayo tunaijua. Unaona? Ugumu bro. Lakini kile ambacho wewe mwenyewe kwa akili yako umefikiria kukifanya, fanya kama unafanya. Usifanye kwa sababu unataka tu ngoja nione, kwa sababu pia hakuna kazi Kenya, sio unajua? Hata hapa tuko kazini bro.
Yeah, tuko dili.
Yeah. So kazi ni ile ambayo wewe mwenyewe umeivaa. Unajua, kwa sababu mimi naweza kujua kabisa Kenya haina kazi, lakini nikasema wacha mimi nianze kuuza njugu, na mimi najua hapa nitatoboa na hizi njugu, na nikatoboa kweli. Unajua, kwa sababu ni kitu ambacho umekivaa kama chako.
Nimeongea kama
Haujaikaa mahali yani hivi tayari vile huko alafu kafuatwa na mapaparazi sana.
Hiyo inakuwa bro kawaida. Unaona?
Issue na mabloggers tayari yani wanakuwekea mabifu
Hiyo inakuwa, lakini
wakuzushia
huko,
inategemea.
story kuwa wewe
Unaona?
wanakuanzisha story basi ya saizi kuna watoto
sasa hivi una date mtu fulani nini.
Bwana.
wanne.
Na kwa watoto kama venye unajua ni hivyo, hakuna shida. Kwa sababu mtu akikufuata, maybe tuseme kwa sasa nikufuata wewe nikwambia, bro unajua da unakaa uko vizuri, pesa iko nini na nini. Sasa ukitaka kujishusha ile pesa isije, sema huna. Lakini ukisema mimi niko fresh, hata Mwenyezi Mungu aweza kusema huyu hana, ngoja nipatie.
Ako serious yule. Ndio unacho kweli.
Unaona sasa.
Kwa hivyo kwambia kitu unakubali tu.
Kwa sababu nakitaka. Kama umeona mimi naweza miliki gari, basi jua Mwenyezi Mungu nikiomba atasema waonyeshe kwamba baba wewe naweza miliki. Unaona?
Ngoja, kwa hivyo sasa mtu aje blogger aje aseme Timatsi amenunua range. Wewe kuta fresh tu kiki hiyo.
Nitasema fresh kwa sababu si wewe umesema.
Alafu kesho onekana umepanda matatu unakuja Kilifi.
Haina shida. Sasa yule ambaye ataniona kesho jua niko hivyo sasa. Unaona? Lakini yule ambaye ataniona Dubai kwa mitandao atajua niko na range kweli.
Dubai Mambrui.
Atajua niko na range kweli bro. Tuna fake lakini tuna make it. Au sio wazungu walisema hivi.
Au sio? Fake it till you make it.
Yes, yeah.
Kwa hivyo maisha yako ya mtandaoni ni tofauti na maisha yako ya nyumbani, yani life.
Yeah. Na si mimi peke yangu. Wacha niwaambie ule ukweli.
Tupe siri.
Wasanii wengi bwana hawana kitu. Unaona hakuna kitu. Acha nikwambie ule ukweli kabisa.
Hebu nena Kigiriama hebu.
Unaona? Yaani wasanii anje kama na kitu. Unaona? Lakini ukimwona, kwa sababu huwezi jua, naweza kwa bro nimepatikana, kuna interview nimepewa au sio? Naenda kwa jamaa, chukua kiatu bro, chukua hivi na hivi, nimeomba au sio? Nimekuja nimeng'ara hapa, lakini sio life yangu.
Lakini saizi hivi vyote vyako hivi. Vyote vyako hivi.
Nasema vyote vyangu, vyote vyangu bwana.
Hivi saizi vyote vyako hivi.
Lakini nasema wasanii wengi au sio? Nimeng'ara fresh na kuja hapa tunapiga story, mtu wa nje akiona hiyo TV, hiyo sorry nini video, tajua da kumbe jamaa ako vizuri, kwa sababu na hiyo ndo marketing au hiyo ndo kujibrand.
Ako vizuri yule. Kumbe onze bro nipagana.
Ukimbola ho mzee uza vala kirikiriza kwako, kuna time omfulo na uzaenda kwa la mama. Ni makosa.
Kwa hivyo na maufu na mawe na mabaze.
Wewe mbaze mgala.
Ni makosa sana. Unaona?
Sana malenga kuku mgongo.
Si haha.
Sasa
Unaona baze.
Uni wakwe. Uni wakwe zashuhudia kama uni wakwe. Unaona? Lakini
Unashuhudia.
unaona? So ndio hivyo bro.
Sasa huyu anasema wasanii hawana kitu. Huyu bwana ni msanii huyu.
Yeah.
Bwana Pato, ni ukweli.
Wanapenda ku fake life bro. Sasa tuongee kama ni uongo, mwambie aongee. Huyu hapa.
Haya, ngoja niongee.
Tuna fake life ama hatu fake? Hapana ama ndio?
Unajua,
Umenieleza wewe. Unaanza story yes or no.
ngoja.
Lakini ukianza sasa wewe hiyo yako ni story.
Sasa unajua hii yake huyu ni ya kishetani. Nini utafanya au utafanya? Hauna hata nafasi ya kujitetea. Unajua kotini si hivyo. Kotini pale kuna uhuru wa kila mmoja kujieleza upande wake.
Sawa basi ongea.
Ajitetee, jitetee.
Ushaelewa? Sasa niacheni mimi nijitetee. Yeye amesema wasanii sisi tuna tabu kwa sababu we are not living in a real life.
Najitetee.
Eh?
Yeah.
In a real sense, kuna point ameongea but sio wote.
Mpatie jibu bro. Tuongee ukweli bwana.
Kuna point ameibwaga, kuna point ameibwaga, lakini mimi ile point nikijaribu kuichana kidogo, sio wote, but a very big percentage wasanii wengi hawaishi the real life yenye wanaishi.
Yeah, kweli.
Kwa sababu ya kujibrand.
Yeah, na kitu ambayo inaweza tetea hapo ni brand peke yake, kwa sababu sisi mimi nikatokelezea mtandaoni niko ovyo, alafu nitarajie watu watanikubali.
Kweli. No.
It is not easy. So kiupande wetu sometimes kama wasanii inabidi unatafuta kidogo muonekano wa kuwa hata nikija nikijipresent kwa watu hivi inaonekana kidogo huyu jamaa anajielewa.
Watanipa pesa hao.
Unaona?
Yeah.
So kama there is a friend of mine, alikuwa anataka kutoa video. Ngoma yake ni kali, ngoma ni nzuri, lakini ukiangalia hiyo ngoma haifanani na yeye mwenyewe. Unaona? Sasa inabidi tuifanye ile ngoma.
Hebu fafanua hapo nyuma.
It's like huyo jamaa yuko very
Ngoma yake haifanani.
Arumeno.
down, lakini akona amefanya mziki mwingine ambao yani hata ukiusikiza ule mziki unakaa kana kwamba sio kwake yani. Inakaa kana kwamba ameimba mziki wa msanii mwingine mkubwa sana.
Yeah.
Ilhali ni yeye. Ndio maana alikuwa anasema ameimba ngoma ambayo inakaa si yake kwa sababu yule muonekano wake na kipato chake na uwezo wake.
Ngoma ni kubwa kumliko.
Ngoma ni kubwa kumliko.
Ujumbe alitoa kwa ngoma na kasi akili yake.
Yani tuseme ile project inakaa kana kwamba si haki yake. Kumbe ni yake ile project. Sasa sisi kama sisi, kwa kuwa sasa tulikuwa tunataka ile ngoma ivane na yeye ikuwe kama ya kwake, inabidi sasa tunamjenga. Oe mwanangu, vaa hichi kiatu changu.
Tamchangia yani.
Kwa hivyo ngoja mwachangiana nyinyi huko
Unaelewa?
Yeah,
Ni hivyo,
wasanii.
ndio hivyo.
unaelewa?
Huko kufichiana aibu.
Yeah.
Inabidi mnafunikana.
Kila mahali bro ni hivyo.
Unaona? Sasa ikabidi ule mshikaji
Hapo uko peke yako. Kuna wenzako.
Na kuna wenzangu hapo.
Sasa.
Lakini hiyo ndio naanza kusikia saizi mimi.
Sasa kila mahali, ni kila mahali. Kwenye watu 10 kuendelea lazima huyo mfumo utapata.
So ikabidi yule mshikaji, oe mwanangu, huyu inabidi avae nguo ya aina fulani.
Sasa kuna kwa lazima mtangaze shati si yangu, si shati ni ya TP.
Ni sawa.
Yes, sasa ndo hivyo. Lakini kuna shilingi yako.
Hivyo ndo iko. So the issue is yule mshikaji ikabidi sasa tushikane mimi na huyu na yule, oe jamaa, hii video tunataka tumtengezee mshikaji wetu video
Sasa nani?
Yeah.
kubwa ya kwa at least hata kama mimi sijamtoa kwa mziki, lakini nichangie kwake yeye at least video imbebe, yani atoke kwenye mziki.
Video mbaya, video mbaya.
Ushaona? So video inataka nini na nini na nini. So mimi niko na link ya msanii mkubwa ama ya mtu mzito mwenye ako na kipato kikubwa ambaye naweza muendea.
Kukuliko.
Ushaelewa? Mwenye ana kipato kuniliko.
Yeah, ndio hivyo.
Ushaelewa? So najua nikienda kwake yeye, unaona? Najua nikienda kwake yeye
Ongezea hapo kukuliko.
Lazima kuna msaada utapata.
kuna msaada nitapata, tutaokoa huyu ndugu yangu.
Au sio?
So ikabidi tukashikana washikaji wawili watatu, wasanii wawili watatu. Nimeenda kwa mtu mzima mwenye na hela zake, tuseme nimeenda kwa mbunge. Wewe nimeenda kwa juu mbunge, si kila mmoja. Mtu kama mimi naweza mpigia simu na akachukua simu zangu. Anajua ni mtu fulani. Kuna mtu kama huyu, sio
Kiki hizo ushaanza.
It's true, it's true.
kiki, mimi nakwambia kitu real.
Hata mimi ashanipeleka.
Unaona?
Kwa hiyo
Huo ni ukweli kabisa. Hapa tunaongea facts.
huyo nani?
Unaona tumekuja kwa true story.
Chukua.
Hapa sasa hatuko kwengine kwa kufake life.
Unaona? So
Hapo kwa fake life, tumekuja kwa real life sasa.
Tumekuja kwa true story.
Hapa feki hapo.
Hapa fake. Hapa akianza kufeki utasikia nitagusa tayari.
Hapo yeye na walbaya fresh.
Sawa?
Utakugusa akianza kufeki.
Akianza kufeki nitagusa, wewe tulia.
Nakuamini mwanangu.
Akianza kufeki nitamwambia huko siko bwana, turudi huku.
Akifeki utamwamba wewe.
Yeah.
Nakuamini mwanangu.
So nikiendelea nile tunajaribu wasanii wenye tuna moyo, tunajaribu kubebana, kuinuana.
Yeah.
Leo Uko na studio yako ama mko na studio yenu kama TP.
Yeah.
Mmeona ni poa, mshtweni Pato. Sina nacho mimi mwenyewe ndo najua kwa sababu najua maisha yangu venye iko.
Yeah.
Lakini wewe hukutaka kujua nacho ama sina, wewe mwanangu njoo, tumekuandalia interview. The following day leo hii umeniambia wewe mwanangu njoo na Timatsi. Nimekuja naye. Ushaelewa inamaanisha nini? Tunabebana sisi kwa sisi.
Yeah.
Wasanii wengi nimekuja nimerealize huku kwetu, especially hapa kwetu Kenya, wanaogopa kuinuana.
Yeah.
Kwa sababu
Asi Kenya bro, Coast. Kwa sababu hapa kwetu ndo kuna wacha kidogo bro, kwa sababu mlomo wangu na haha. Kusema ule ukweli huwa amenigusa bro. Kitambo ilikuwa ukiimba Kigiriama maybe ama Kimijikenda unaambiwa ndia, unaona anaimba Maira gani, lakini kwa sasa unaona kikwetu kimeanza kujengeka vizuri, kila mmoja unaona kila mtu au ya kwao, unaona.
Naimba nao ni
Lakini hao before hao wengine maretangulia were lazima imbe yani Kiswahili achinda sana uzungu afikira kuno kwe huo ndo mwimbira uzungu uhani gonyonda fika, unaona, kwa sababu engineer ni mama haya ni mama ta kamba hawa yu anaona anda kulola mara mbili mbili mwanzo jambra kwanza, unaona, sababu anaona aza namba ze
Kwanza anzaje kwanza.
tawazane nayo, unaona. Lakini kwa sasa tumerudi nyumbani, yani watu wanapenda kikwao, unaona.
Ndio hivyo. Thank you, thank you.
Aendelea mkuu.
So point yenye nilikuwa najaribu kuileta, wasanii wengi tunashindwa kuinuana sisi kwa sisi. Kwa sababu the more mtu kama Saa akifanya mziki wake, tuseme nyimbo ya kwanza akiachilia, wengine wewe sisi wenye tumefanya fanya mziki, nikisikiza hii ngoma yake najua huyu dogo ana uwezo ama hana.
Nzuri. Yeah.
Unaelewa? Na kama ana uwezo ni njia gani mimi kama mwenye niko mbele yake naweza msupport huyu ili uwezo wake uonekane. Wengi hapa kwetu hawavioni. Anajua huyu dogo nikimuinua atanipita.
Atanipita
So ni ngumu tayari anakukanyagia chini ya maji.
Kwa hivyo uchawi upo sasa huo.
Hivyo kabisa.
Hapo uchawi unaanza kuingia.
Sasa huo ndo ni uchawi wa
Ndo
Unaanza hivyo uchawi.
wanamuziki, kwa sababu unaona ile
kweli ni hivyo bro, umepata kwa si, yani kuwa na uhakika, usinene kimoyo moyo, unifisho kali. Hapo basi umeongea ukweli kabisa. Uchawi unaanza hivyo.
Unaona ile roho yenye imewafanya nyinyi mpaka mmetuita sisi na mmeita wengine before sisi, ama hata kuna wengine wataingia after sisi.
Yeah.
Watu hawana hiyo.
Yeah, ni hivyo.
Unaelewa? Nimewahi tembea kwa hizi radio station mingi, anakucheki umeenda na pamba zako za kweli uongo, unaona?
Za kweli
Anaanza kupiga mahesabu before uanze session, anakuambia sasa umejipangaje? Inabidi basi ukateka kitu pale ndio tuanze hii session.
Kweli kabisa.
Watakaje? Kama 5,000 6,000. Hajui hata venye umefika hapo umetembea ni ile sasa umetembea na nguo zingine, ulipofika pale ukabadilisha ili usinuke jasho.
Ni uwe na kumumunya mahe.
Unaelewa?
kama na mmoja
Haelewi yani.
Ni uwe na mumunya mahe kwa sababu ufike hao.
Unaelewa?
Kuzapata tatu tukutuku. Kigonyayo ukifika hao na mala umupe chai.
Unaona?
Iyamba anarifa kwa mwezi.
Umupe kila
Gonyo murihe yegere hata ni mtu wa.
Unaona? So wengi yani
Si banuri chebe uno. Ama si. Kwa sababu mimi nakuja ujue bro kitu mimi pengine nitachukua kale ka video niseme nilikuwa mahali fulani nione basi, au sio? Za kujenga uwe haho mimi za kumgiza mfuko ino pesa nini mkono mfuko nikamkupa pesa.
Hivi
Nende studio ni pesa, video ni pesa. Kigonya si uo, yani sizapata kitu chochote siku kirao muziki. Unaona?
Zakupa wewe zote.
Interview ni mapeni.
Zakupa wewe basi bato ni haleta ongeze mchwa hivi.
Ukakaleka goma.
Ni makosa. Ama
Kwenda ukaleka goma kare baby.
sema bado show yenu bai. Hakuna chochote kuchene na gate, au sio?
Lakini
Yani kila kitu nakupa wewe. Yani watu
mimi kuna kitu naona.
Hata huruma hauna.
hauna ni tena wewe unasema unaona yana zisikira ada nilie kuku yani pengine hata unaria mtu ngako kwenu kila siku, lakini tukwambia hapa ende za hotelini sina uzafika una ni mara kuku wao au na nikupe uweke hela. Yani kila kitu chako wewe ni makosa.
Bawa albe bai.
Lazima tusapotiane.
Lakini mimi naona sasa kwa ma comedians hao wamejikenda sasa hivi, akina Timatsi, kina Rubikache, kina Mikahunda. Naona sana wanafanya sana video
Combine.
Yaani unaona hiyo inaletwa na kuwa hawa jamaa ni friends.
pamoja.
Wako pamoja yani. Ushaelewa? Ndio ni ile moja akipata content Anajua hapa unaona hii
Anasema hii inaweza ifanya vizuri na mtu fulani.
Yeah.
part mtu fulani anaweza, hii scene mtu fulani anaweza chukua. Vije tawe njoo kuna hii part nataka ufanye, na yeye akiona call yako yuko haraka kuja kwa sababu anajua kesho yeye naye atakuhitaji.
Unamchukua.
Yeah.
Si kwamba
Wasanii wengi huwa hawaoni hiyo, sisi huwa tunahitajiana. Ushaelewa? Itakuwa very bad mimi nakuja nashuhudia msanii wa Nairobi amealikwa kwa event hapa ya macomedian na hao macomedian wa Kilifi County wako hapa.
Ama Tanzania pia juzi alikuwa hapa.
Unaona?
Usiseme hata Nairobi. Sema Tanzania.
Tunasema tunaanzia hapa.
lakini nilikuona kwa ile event wewe unaongea sana.
Wabunge yupi?
Apesa pa pesa sende. Takala zari kidogo lakini zaonekana mba. Na zamino bro. Choki nje mpeye lakini umanye pia funa tajia wote ile
Kwani Jimmy hujadandisha hapa wote ile
Oh.
Harmonize.
alikuwa
Ile ya kupita mwaka. Ile tunaweza, unaona kuna mtu aliongea kwa media, nilimuona sijui kama alikuwa iko against huyu mheshimiwa ama vipi, lakini kiupande wangu hata mimi niliona kana kwamba hakuna sense. Unajua lisemwalo huwa lipo. Sisi hapa kwetu Kilifi, sisi ndio wenye tunafaa tukufanyie wewe mheshimiwa.
Yeah.
Si mtu mwingine wa out of Kilifi, hata wa Mombasa utakuwa umeenda mbali sana.
Wangu akavoye kura hapo Tanzania.
Yule aliambiwa aende akaombe kura Tanzania. Sasa unaona aliambiwa hivyo.
Kapata haki Kilifi County.
Sasa mimi siwezi sema simpi ama nitampa, lakini sasa kitu kama kile hakiinui.
Sio kala kapata bro. Ba
Ndio ile yani hainui. Tengeza kitu at least kama sisi hapa.
sema hata pita, lakini ukisema hata pata, mamake hawezi kumpigia mtu mwingine, anampigia mwanao umahamanye ha.
Unaona? Ambao mkwari.
Lakini kukira si hata mimi kama la kura ndio makala kamndani pala kimama. Na lazima ni pesa ni mwanao wetu sojo.
Ni vipi?
Lakini kukirenda kalambinde kwa sababu nyingi zitakwenda konze, unaona.
Lakini kupata ndapata.
Kwa hivyo ndio vinda kala yo jamaa. Anyway.
Yani unaona, anyway, unaona tukichangia hapo, tukija tukichangia hapo kama wasanii
Ukweli mimi niliimba, mimi nilipanda kwa jukwaa lakini niliuma kwa sababu kiro kichachera ya mimi gonye kipiga zitsoyo mwanzangu kwa kweli vinaluma pa. Uzaona uzambola shohari yaho uzaona naongea Kigiriama sana kwa sababu ndio nakipanda panda Kiswahili serikali nakosera imantsanganye.
Ndio twende nalo. Twende nalo mwanangu, usio na wasiwasi.
Niliona kitu ambacho mimi sikupenda kwa sababu roza mbola rosho natsembere na magulu mebita na bageni fair nende aro hamwango sima hamwango nende zangu. Lakini jamaa ya zare pesa ukala ishe yena yanarindwe mabodyguard ni mashaka ishe achocho sandari ya vikara na nini mugaramikie, unaona? Yani hiyo kitu ndo mimi okay, nilikuwa pale niliimba, lakini una roho moyo yani unasikira gonya karo hauke unaona? Kwa sababu kiro utabebao yani ni yo fair ukala uze uye kwenu. Isha yona unaanza kupiga simu nyingi. Fikara kamuniki raba za gonya, unamjua mpaka ni reverse pesa saa 6 ndo mimi niwawekee. Yani unaanza kubembeleza. Kichoke chache imagine. Na ndima kuna na bei mino mimi ni uma by the way. 10K bro kwa mtu wenza mimi ni mashaka. Unaona? Ukinipa 10,000 bro, utanipa mashaka manjaji hata ba kunipire kitu. Unaona?
Mara kwa ndanzirahi.
Kwa sababu hari au ndabeba nzangu si ndimakudza haki yangu hari au. Unaona? Kumbola Mombasa tahaha ni kila mtu 1,000 mwanga mwanga zero na tuane ni nyinga hizo za kwenda.
Ne.
Au ukinipa 10,000. For nothing bro. Okay, sisi tulipiga pale lakini asanii mapewa 10,000 10,000. Mapena ringe na kamari. Kwa sababu ni open aje hapo. Unaona? Yani mashaka bro.
tena mbinde
Afadhali useme Johnny sindapata sumuni lakini kwa vironyo sini muhaki lifi. Kaza moyo wouze kwa sababu mimi natafuta ubomu. Pengine nikipata mimi ndaenda zenda nje. Kuriko nize nimanye bei kwala emwanzangu adzare nyinji kuriko mimi.
milioni za kuhesabu
Udzanambira nzo fuze funene bei zafika hari yahu unanipa kipaza kare bei gonya zao na kura watu manashangilia udzanipa muralo kala nikigwere nende kalamu sasa bakala sina kwenda ambro adzanza kuringa vipi siku zinzelu so haya za kwenda kuro za gonya zatima kwenye jukwaa ndo namba unajua ilikuwa ni 5,000 au anze kuhadumula hao. 5,000 Ndo pandizirwe kidogo unaona sasa ndo kitu ambayo nilifanywa pale na
Uenda kazi ndo kajua bei.
si fiti.
kala namanya nikenda iriahu ya kuriahu Malindi aende fuenderere ndugu zako lakini kala namanya baby kala namanya before nikenda tabule kuro lakini nikenda kuya no.
Malindi ilikuwa ya governor. Ilikuwa ya serikali.
Lakini tuliitwa Kila mmoja alikuja pale alikuwa hajui bei. Posta zatengezwa simanya taarifa yotuani. Lakini na romo yo kala bei azaiko hiyo ino ni mtu mgo pengine ndimaka nero. Meno nakuza pengine naona 50 kama na kama una
Ngoja, wewe kama mbiriro bei.
Hatukuambiwa bro. Hakana hata
Anasema aliperform after hapo ndo wasema basi.
Yani niro kwa lanzoni kwa sababu vivi simanya mwakazi na simanya abisi unaona kwa vizonzoni mkifika hari yao bwana mfunda nena ndo mpande jukani unaona jofre beba fukara sino kwa sababu kilifika mtu ni ye unanikwehu baba endezehu uzafika hari yaho uzona uzaikirwa kare kule list kare ngoma yo tena piga che unaifa jukani wewe nenda ukishuka tu tunamalizana nshinge aibamba na malo kura tuma napiga lonzo ndabidi wende we unaona jo friend heza mimi jo rendo unaona ndagonya zambola jukani ndo zatima Napewa tano mwanzo unaona ndo meno nikia nashtuka kila hatu takoma like akakima mimi nilishtuka kila mahali bro.
Na nambira bemba Naguzwa 10.
Ndo makiona sura za kunzo kwa sababu mimi na sura ya kutseka kwa sababu tokinilola kare viga meno gangu ahonzi kwa maanisha mtu wa furaha siku zote unaona lakini vina vikifunja maana funja
Ngoja perform dakika ngapi?
Mimi dakika 5 unaona ngoma mbili tu unaona lakini pia mina tosa sasa wana malani manye niko kuno tuwa ntengezere mlungu amba hauke ukatokulira. Unaona sasa bro, tuliposhuka pale
ukatoka kupiga pia
ndo naambiwa bila kare bila. Yaani ile ya kuwa haina mpangilio bro.
So tuseme mpangilio kwa vizuri.
So afadhali useme mimi sitachukua msanii yoyote hapa Kilifi, tamchukua Harmonize kutoka Tanzania, nitakuja njoni mwangalie. Yaani hiyo ni open kabisa. Ni kama hivyo. Unaona? Lakini ufikiziwa atoa no watu wa Kilifi mandambaze ngoje fungi zengize yu jamaa ili lakini haikuwa venye yani miko kuna nojere mwaka baza lala.
Na ukudzani unajua sasa mimi I don't know, unaona I don't know concerning hatutaki tuseme eti pengine tutamzingatia sana huyu mheshimiwa lakini ukweli nausema siku eti ni kitu anaanza, ni kitu yenye iko una get.
Na ukudzani,
Hiyo mwaka ingine alileta jamaa fulani huko chini Oliferi huko, watu wanavunjana vunjana mikono, wanavunjana vunjana miguu huko kwa sababu ya huyo mtu, unaona. Alafu ikiisha ile event yule jamaa huwa haangalii review, lakini angeangalia review ya hizi event zake zenye anaweka mwisho mwisho wa mwaka,
Angekuwa anafanya event zingine tofauti
sana sana.
Angekuwa anafanya kitu tofauti kwa sababu watu wanauana bro, watu wanavunjana vunjana miguu. Hiyo mwaka
Unajua mnaongea vitu deep sana nyinyi.
Yeah.
Hii kitu iko very deep yani.
Bro,
Hii kitu inauma bro. Mimi ona
mimi bezanza otsungwa kwangu bezambolana huko shamba. Unaona?
Unaona hii kitu.
Unaona hii Kwa namba kitu iko deep. Hii basi iko chini yenyewe bro.
Hii kitu inauma bana.
Angekuwa ni kweli angefanya reviews.
Inauma bro.
Okay, tulifanya hivi.
Angefanya reviews hizi vitu mazee.
Kitu fulani ilifanyika.
Huyu mshauri mwenye anamshauri. My friend.
Ni kitu ambacho bro,
Angefanya review.
Ilifanyikaje?
Akatembea huko hospitalini akaambiwa hawa ndo waliumia kwa event ya huyo mheshimiwa. Mwenye hatutaki kumtaja jina, huyo mheshimiwa mwenye analeta wasanii wa Tanzania mwisho wa mwaka, mwisho wa mwaka. Atengeze, mwambie atengeze gospel thing bana. Wasanii wa muziki wa gospel wamejaa huko.
Sasa anataka kura alafu gospel hata pia hawazingatii.
Unaona?
Unaona?
Angekuwa anachanganya
Gospel bana. Analeta watu na mapepo zao hapa.
Kwa sababu hata hao akuvua bangi beshi manakura manye. Hao akupiga makofi kanisani manye wanakura.
Wanakura pia.
Unaona? Kwa hivyo agenda kana muche tamwangari perform kwa maanisha kutsanganya agenda were karekana unaona?
Unaona?
Ambao ye muche na yana nuna nakura. Tofauti
Alitenga hiyo agenda. So sisi tunaongea with experience. Mimi nilikuwa nasema according to mimi na ule uchunguzi wangu wenye nimefanya. Angefanya tuseme review after hizi event zake zenye anaweka. Angeona ni kama anaharibu na ni kama anajaribia jina. Tuseme unafikiria ni wamama wangapi wenye huwa wanalia after hiyo event? Watoto wao wasichana wa kike wenye wamenajisiwa kwenye hizo streets hizo mida za usiku kwa sababu wameenda na msanii mkubwa mwenye ameletwa out of Kenya.
Mimi angalia, mimi kutoka pale kusema ule kweli, hii ni inaitwa the deep inclusive ama ni utu hii ni story ambayo true story ilifanyiwa bro. Kutoka pale kuna jamaa sitamtaja.
Lakini venye alinifanyia mimi naona hopata virahu kuna zi silver mbili za kwenda, unaona hana vicheni vicheni kwangu vingine shakwa pale Naivas kutoka ile show. Sasa wewe nauya kala hana jamaa wanibeba aka sema kala wewe ni deal wewe sasa mfuzona fuza perform haria, unaona pano siku hiyo umaona malo sana. Sukire malo skuli mino lakini hauna bidii ya jeza. Unaona? Unaona? So kutoka pale mimi tayari niliibiwa. Unaona vijirwa virahu shati na kwenda shanzu mwili wazi mimi.
Du.
Unaona? Chaja simu. Unaona kumba lero show. Imagine pesa nyingine za kwenda zizo ambazo wewe zapewa hali yao pengine uona uchende.
Wewe chache uona.
Unaona? Na hii ni true story bro.
Zinakaa kwamba zile hela ni za pepo yani. Yaani sielewi.
Unaona, najaribu kupigira simu watu wanje lakini mtu ambaye aregira simu then akiza nikola ni jekra kwa sababu nampigira simu bro uko wapi? Unaona? Ndakamba safu za richana wewe akamba bro ndo nikimwambia kipindi nimwambia bro be vivi ni hali mbaya hata simu yani jakala bahati unaona atumana agiria manamba bahati nasibu ngojeni nere mike sama na kulola sana unaona simu wara zavala rino ringine be ya ilikuja huku yani iro mfuko iro kukamalo na ika nino kwenye mfuko ndigo nyo uro mfuko ndo asaidie simu lakini kila kitu rekala nacho cha kwenda.
Kama hajere mobile. Bro.
Unaona?
Piga nayo
Kwa hiyo event
Jamaa hapi kara we nambi kwa hiyo event mfuna nayo ha unaona hana mbira we yo sini losi hasara sana unaona.
Hasara.
So kuna vitu bwana alafu wewe umepewa pembe tenga tano kitu gani
Kwa hivyo ulipewa 5 kwanza alafu 5 zikaja baadaye.
nakwambia hata nyingine Mulungu anisamee na ninaojiri sidzagonyerwa mimi kare nina mimi sijalipwa yote ile pesa kama lizi sijalipwa
hiyo 10 pia hujalipwa.
hiyo 10 nayo.
yote ichere kudai na ambiro simanya kuna simanya hanaika yepe were nari vasati imagine ati pesa ahugonya kuhuma mimi kama wataona hii video hawataniita tena fresh lakini mimi nachala mwaja unaona kutoka pale angalia kutoka pale bro ambiro saa sita simafungoje saa 6 mimi napafunga saa 5 kwa sababu re na show nyingine watamu na sidimire kwenda sababu re zayivo unaona.
Ati fresh.
So fa mino nikibidikara kifika hari aho kari kichwa kichwa unaona ngoje ni perform mino kwa sababu na ino ni time unaona sizamanya tabei lakini mimi nikipanda kwa sababu ya naona heshima za na mheshia na muamini yambayo apewa yoyo yokazi reti mahari aho akiambazo na manya akiamba vivi mpaka saa 6 gonye simanya adroke heri pesa kwa sababu huma sana simanya pesa simanya mambo ga pesa mino unaona simanya sana lakini wa show me nadhani mna vimanya unaona
Hadi wapi?
Oro napangwa.
indakala ni siku nyingine unaona simanya ikifika saa 6 ni siku nyingine so dimaka akadroke heri jware nena unaona mlomba mpango yes nikibidi ngendaze mino ni mino beniki hafura kare na utite wangu lakini akala kinyegere unaona furaha na firata nikimuzidi okimoya rekala unaona mino na mala pesa ni hauko
Ka withdraw.
Ya.
unaona afika oh unajua ukianza sijui mambo ya inaitwaje sijui nini tugane ofisi sijui nini Jumatatu sijui nini rekigira huko nikimanya hewa ha kwa jenende zangu unaona kifua nikibide nikiuka mino kumbola haho ndoga kikarago mangine mai mai zaidi unaona.
Nikifu kare.
Lakini kusema ule kweli yani venye lipangwa ile inde na show kwa sababu tadema nikaanza kurira nikaenda na ofisini nikaenda na visa zile dai kweli kweli
Hizo plani zao. Okay, mimi nilikuwa naendelea nikisema hivi, unaona hizi event zenye huwa anapanga si event mbaya, lakini inategemea zinaplaniwa vipi na mshauri mwenye anamshauri kuplan hizi vitu ni nani, unaelewa?
yeah. Yeah. Ni nani?
Kwa sababu nilikuwa nimedokezea nikasema huyu mheshimiwa huwa hafanyi hii kitu inaitwa review after every big meeting ama after every big event. Kama una akili yako timamu, fanya review, angalia ni wapi pamefeli na ni wapi pamefaulu, ili upaboreshe zaidi pale palipofaulu, na pale palipofeli upajaribu kupaganja ganja.
Ye bora event ilikuwa.
Unaelewa?
Ye muhimu ni kutoa pesa.
Lakini sasa shida yetu ama shida ya hawa watu wetu, akifanya event akiona imepick vizuri, watu wametokezea poa, likipita limepita. No, watu hawaendi hivyo, watu na akili zao timamu bana. Na ni mtu mwenye najua, yani ni mtu mwenye yani akili yake iko soba, iko vizuri, lakini sasa mshauri mwenye anamshauri sijui anamwambia nini.
Sikia, kura bana, sisi watu wa Kilifi ndo tunapiga. Na kando na hapo, usidanganywe na mtu, wanawake ndio wenye wanapiga kura
Kabisa.
Wengi.
Sana sana.
Sasa kwa ile event hakuwa na mwanamke. Mimi nilikuwa kanisani bro, sikufichi, na nilipotoka church nikaenda ghetto, nikaenda lala. For sure saa 7 pale nilikuwa ndani ya nyumba, nikaenda nikalala. Mimi huwa niko hivyo. Nenda zangu nikapite kanisani mwaka, niende zangu.
Sasa maneno ulijuaje wewe maneno?
Lakini sasa nilipotoka church mimi nilipita na hiyo route.
Si mimi nilikuwa hapa.
Nilitoka church nikapita na hapo kwenye hiyo event.
So kama nasho ulikuwa.
So nikaona mimi nilikuwa tu kwa gari na drive napita tu na hiyo place.
Ya, lakini ulifika.
So nilipitia.
No.
Unaona?
Wewe unakuuliza swali lakini hulijibu kabisa.
Nilipitia, ushaelewa?
Nilikuwa na wewe unuwera mala nianze kuuza. We una amemulongana kumira fresh ani urere lakini unamanya kenda
Nilipitia, niliona askari wengi tu barabarani, askari walijaa, majamaa wa gym
Mabodyguard karibu 20.
Mabodyguard wanalindana sasa.
wenyewe. Sasa mabodyguard wanalindwa hao wasanii.
Sisi amba mimi mukshona nacho bro, narindwa mimi bodyguard. Ukianza kunigwira lazima mkono. Si kuna video taonyesha kutoka hapa.
Lakini ukaibiwa hivyo hivyo pamoja na mabodyguard wao.
Hana jamaa. Kumbola haho ndo kwa kungine hana jamaa wa kudzatsufa. Imagine to azire mtu fulani akitsufa kuraja, niko nayo video taonyesha. Wallahi tanikiamba tanikiona huruma mimi kara kama beti ndugu yangu akinifika mtu nani hadza na dzina fresh kabisa na manya kamera yuyu bekala sicharo nikatana we huyu mbona mna mwana vino akitsufa kuraja hapo jamaa kwanza waza
Lakini akalungutwa. Lakini akatsufa kule kwenu.
Wewe alikuwa anakuita wewe.
zigiramu. Niko kwenye jukwaa mimi hapo kwa jukwaa tayari kara jamaa azire bwana akitsufa kure ajabu ya kanikiona beni katana we hubekisha ya nirombo
Anashauti
Na huyo usisahau, huyo still bado wakati wa kura yeye ndo atasimama kwa bali.
la si ndio
Unaona, alafu ametupwa mahali kama pale, huwezi jua alivunjika mkono ama juu pale maskani vile venye nilipoona mimi nilikuwa kwa gari, so nilikuwa juu.
jamaa naona vibaya iye
Nilikuwa naona hapo venye kumejaa. I'm sure ukianguka bro unakanyagwa kanyagwa na watu wengi sana. So zile event zenye waga zinafanywa zinafaa ziangaliwe. Kuna watu hizi ma orphanage zimejaa huku, watu wanalia na njaa, watoto wanahangaika mitaani. Ushaelewa? Kuna watu wengi bro wanapata tabu. Maisha yetu wengi tuko chini, tunahitaji pesa kama hiyo, tuajiriwe hata kama ni kazi hizi za hamna hamna, lakini pesa kama hiyo yenye inapewa watu wa kwenda Tanzania, na hata hiyo pesa alipewa, lakini kwake yeye hakuona kama amepewa kitu. Unaona? Yeye anajenga tu famous kwa sababu ni mtu mwenye ametengeza hela tayari.
Yeah.
Lakini sisi wenye tuko huku walala hoi tunalia njaa, hiyo pesa kidogo yenye iko ambayo inaweza ikatusaidia sisi wengine wenye tuko chini, hatupewi, hatuonekani. Kuna watu wanalia na njaa, kuna vitoto wanaviona hapa mazee. Katoto nimerauka asubuhi naingia zangu kazi, naona katoto kamebega beba na lidude mazee, kanazungusha manjugu, katoto kadogo. Unaelewa?
ambao kanafaa kwa shule kanasoma.
Mashule unaona? Kanafaa kama kako shule. Kuna huu mpasta mwenye yuko hapa Mavueni hapa, huu nabii huyu. Yule jamaa watu wanasema ni mbaya sijui nini. Mimi sijaienda hapo kwake, lakini husikize sikiza tu hizo vitu zinaendelea. Lakini kuna time aliita gavana akatoa hela. Hizi hela zipelekwe watoto full sponsors. Sasa pamoja na huo ubaya wake, unafikiria mama wa yule mtoto mwenye alitolewa nini full sponsorship apelekwe shule, unafikiria yule mama anaweza ongea ubaya huyu mwanadamu? Ni ngumu.
Hawezi.
Kwa sababu gani? Pamoja na ubaya wake, lakini amesaidia mahali. Wewe pamoja na uzuri wako unasaidia nini?
Hakuna for nothing.
Sasa tuseme pengine amekuja amesimama tena, amekuja amesimama tena.
Hakuna.
Huyu jamaa, unaona? Kwa sababu hata wakati wa kampeni hapo nyumbani inaweza kuwa hata mimi nilikuwa mmoja wao wa kumpigia kampeni ili apate cheo cha kuwa anaweza akatusaidia hata sisi.
Hakuna.
Unaelewa? Leo hii hajapata cheo. Anguja amesimamishwa. Mwenzake amesema mimi wakati niko hapo nilitengeza 1 2 3 4. Wewe umetengeza nini? Unasimama kama unataka, kama pengine tuseme for instance anataka ugavana. Unaonyesha umetengeza nini? Utaambia nini wananchi?
Ataanza na kusema nilimleta nani anaitwa nani huyu?
Harmonize.
Mbosso.
Harmonize.
Mlimuona wakudzaimba pena kuha mimi.
Unaona?
Au unajua kuna vitu
Kuna vitu zingine zingie watu akilini.
Bena kuha mimi.
Before yani angalia mimi leo hii mkasema eti nimekaa pale kwa kiti pale na manya sindapata.
Kuna vitu zingine zingie watu akilini.
Ala mara kwa zapata. Mino na mala kila mtu akala nakuha. Mambo gakushoma ni baadaye kwa sababu cha kwanza kinabebwa kiricho ndani tu.
Au si?
Sasa wewe na mie Leo hii mimi ndakala na lola nalongoza wo vision manyasho kare, unaona?
Kwa hivyo utadili na chakula.
Gotse.
Da kwa marie na mashome, unaona?
Atumarie. Lakini atumarie sana.
Hata ukimala pia inakupa na ukifika 24 hours, 24 years at hours.
Yes.
Kalo na malohalwe na kuloza. Hana pesa zizi pesa za ino sisi pesa
Hebu.
Za CDF.
The CDF una
za CDF na zakupe muche bro. Kurikira mali hedu so. Afadhali hivyo kuliko na mira we.
Kwa hivyo eti basi unadhani ungekuwa pale juu ungefanya vitu kama hivyo?
Ne kwa sababu kuliko ningefanya kwani sinaongea hapa ama kunisikira we niuyira atumakuhe. Unaona kuna pesa ziza CDF.
manifesto, manifesto, manifesto.
Unaona ziza CDF ambazo atuma nenda makikele sihari aho mana gwizambaza aingwa sukuli. Unaona kifika kuroka pata kitu. Mino zero na zigaluza kare mndakala kuko sukuli na za mwenye nikika saini mimi mwenye, unaona siuma mtu kwa sababu kibaraka cha kwangu mimi kanda fisha zo pesa, unaona na za
Nara kawalon. Kindaria.
Simwamini bwana.
mwenye sikuamini bule we, unaona kwa sababu wewe kare uzambola yani unazala, unaona nategemea nini ya kwa so alafu pengine kwa sababu namanya atumanajalira midzini sana kwa hivyo nakuloza mino, unaona ukimala na zizi zingine yani nafanya kitu ambacho yani ni vitu vya kawaida kare, unaona
Utonyo CDF garo na loza.
Na kwa upande wa wasanii utawafanyaje upande wa wasanii?
unaona lakini iro yakala asane makara fresh mino nikimanya uwe msanii na kujengira studio ho henu mudzini kama si lazima ndo kuro, unaona na takare ho studio laki mwenga sina kutosha wewe pato.
Hebu.
Laki mwenga na kutosha pato isha si nikupe.
Yo laki mwengo na mgulranoni.
Bro, 100,000 mi najua studio 100,000 hata ni nyingi, zaweza kuwa ni nyingi. Kompyuta ni 15,000, sawa. Kuna zero audio ambayo ni 20,000. Kwingine unachanganya na maloga kwa kuna kiza kusukuma. Unaona?
Kwa hivyo
Ruth.
Udzompa kama ikidzailo udzompa ka
unamsomea
Za tabu hiko.
kompyuta basi.
Unaona? Lakini za kusombeza amba kwa kwingine twakwenda amba.
Basi.
Lakini kuliko awe nambie mimi angalia pale kwa governor pale. Niviro simu yangu ikureka panyesa nafaa kwenda piga kambi iro mwakadzana ari aho najua unajua fukidzagulana haho haya tangira tamimi na kwenyeko kakamatini haho, unaona. Lakini hakuna kitu, yani ni ile yakala kila siku mnaifiwa hawa governor mkatoko gitiro mchele hapo. Yani imagine sina mchele kwa mzini mimi. Yani mimi nikitaka isha anamanya kamare huu ni mwezi wa hiri huu. Manafupa miezi mirimiri funaifiwa hafu naenda ukagitirwe funafupe welifu ya fea fuye kwehu mizi.
sitting allowance.
Yani ukilola vivi yani mimi niko namfikiria na mwenye hafu na ujinga. Kwa sababu yani huo zamanya mimi na nzala. Hata uni hao hako ino ofisini zenye pilao ni uye kwehu ufupe na fea. Baada miezi miri uzafi hake niriwa kwala mndatengezerwa lakini kila siku kana maendeleo gogosi, unaona. So afadhali nifanye hivi venye nafanya mimi, unaona, nikikujengera ka studio mwana huenda kuzohosha na ushana kuno hoka nini na kunukisha majasho ofisi gavana kuna fika hao, unaona, lakini za kutengezera kwenu mdzini utototo, unaona, si lazima uze. Sasa ingekuwa hivyo bwana, afadhali mwanipatie mimi. Babu nipani kura nemuona adu nanyese mino beta simala kumanya kigonya siku zosi mwaneo.
Kura kwa Timangi 2027. Sasa una male MCA ama
Mimi angalia mamangu mi hakusoma, afadhali nikwambie udo kweli. Kuna siku moja were manazazigajama, unaona, lakini mama ana akili. Haona manya mama ana akili, unaona, analao kwa sababu sio kala na msifu, lakini namanya ana akili yo mada kashomere na pa hii story true story hata uwe uri ha ukona siku zosi munanena kigiri ama munaelewana hata bola pesa mwangaza adzanza kugaluza kari kizungu you know manyana malamu iye.
Analau.
Mimi naambia it's true bro. No. Yani hakuna
you know.
It is true bro.
hapa tunaongea kikwetu tunaelewana, lakini moshi hazambola 10,000 hazanza kari kizungu kare you know unamanya simanyana mada na manake mba sisikiro luka mbona nipane zo pesa nizigwire mwanzo vemondere kunena, unaona nikimanya yu ni mulachu kwa
Sasa hivi kuna ukweli kidogo. Kizungu gani? Ni mimi.
Ati sisikiro lugha.
sababu manya hawa hana badikare mana hivyo ndo watu ambao wanaongozwa kule kwa nini. Mimi naona kwenda pewa certificate bro, unaona certificate inaola Ya TikTok. Unaona? Inaona vyono nacho na certificate bro ya Kilifi County. Na kwenda pewa sima tulienda hivyo huko ndani tukaenda kupewa, lakini nayo bro chance.
Ma TikTokers huko kadhaa.
Yes. Lakini nambira uzani hao uzanipa certificate.
Ya TikTok.
Ehe. Kuzanipa kazi ino certificate ndo ndarehera unga. Unaona? Kwa sababu ndikoza rimwe tarikarichemusha sikuwa. Unaona vigara? Nikilona rihala bro lakini kishingo pana. Unaona?
Sasa ji, sasa vitu na uchungu sasa.
Afadhali umeniita bro, sisi
Anasema kitu na apendi.
Ana feel sasa.
afadhali umeniita au sio? Mimi umeniita, umenipatia hiyo sijui certificate, lakini uzanipa na 200,000 na manyo unanisombeza. Unaona? Lakini nenda utakuwa unaongea.
Taka kupanda 50,000.
Be unaongea wapi?
Naongea wapi na kuna kitu?
Indanisaidia na noni mimi? Fape wewe certificate fair na umira fair yangu nikiuja shanzu kwangu. Unaona? Na fair ya kwangu mimi. Kwa maanisha bro, ama mambo ya serikali ni yani hata igana yenye hata wewe ukapata ugavamba funataka hamangana unagaluza kara marafiki na mimi ukigira simu ndakalubisi kwenda simu ya kwangu mimi ya muchake ndo dimoka ba njoo niko.
Gana yenyewe.
Unaona? Lakini ya kwangu mimi ndo na sifa bro. Unaona? Ndo vikala shukuru mu ofisini mino benenda kwenda nukala kiviwa nenda mino ngasikize lakini manyazire ya.
Sasa mbona kuna kaelifu after hao?
Yes, lakini pia mwisho wa siku hiyo elifu hiyo beni fair kuzaniria ni fair, yani mimi dzire nikusikize ishe ni fair matsano kudza matsano kuya ni yo fair.
Hiyo elifu pia. Maana uzira na fea yayo kupoera unaomra fea kuya uzazi wele uzira na.
Unaona vigara kana utu amba mndagitro kapilao ho kengwe kengwe na vijuisi ambao unaona ukimbola hao vivi ni huo na kuriaria kwenda kwa sababu yamba yanda kala mzamu na hao anambola mrengo wa nyuma anatoa kwenda bro mambo ya serikali ni visho no.
So wewe TIMATSI unafikiria ni kitu gani yani tuseme wakitengeneza chenye kitakuwa sasa yani hapo sasa hii tuseme hawajakupa uongozi wewe huwezi kitengeza, lakini hao kama mimi naweza sitaki uongozi, lakini wale ambao wamebaki pale wafanye kitu fulani na fulani na fulani na fulani hivi.
Hao ndo hapo ndo nilikuwa nasubiri hapo. Yes. Sawa. La kwanza hili. Tukiondoa kujijali sisi wenyewe. Kwa sababu vivi uzapewa kihiu unadzilolawe na kwenu mudzini. Mino kariso akatano akadenge ni kure ni jirani wa kwako ni hunipati kazi wewe. Nini ni uzovugule inona gari uvugule muryango ukitima ni kuheshima mkubwa mkubwa. Unaona? Ambao kifuku usoro kuzijali sisi wenyewe.
Ubinafsi.
Ubinafsi, yes. Kwa sababu hiyo ambayo ndi bahari ya ofisini hari yao bomanye iye kare gavana tadi makamba kuna 50,000 vijana wanakuja wapatieni, lakini uwe mama nisema mama huyo wasanii ya sinzamusahau sindi makumala nikamuhaza unaona iye anaenda akahale madzi unaona anahumira 2,000 tu unaona ahala madzi na visoda na vibaskuti yao unaona mnadzamu pige pige makofi yao mnapewa unajua ameacha fea hapa shikeni unaona mnapewa elfu elfu tiya jamii nyingine nazaendaze
Usimwaze uchana naye.
Zaidi.
Kumeta mzenda here 20 tu vivi.
ambao ni makosa lakini ni jeri lakini mi sijui mambo na usanii wenu au sio? Kwa sababu kamanya yuko kuna noje toka mwambira yeye anamanya ni mic kwa sababu anaigira kila siku. Lakini gama mambo mengine ye kamanya unaona na kamanya asani mana bro mtu mpaka akuone mpaka akupatie sikio eh? Ina hala time bro na miaka hata ndo kima hatu watu anambani mtu fulani huya ni ukalani uwoza tsoko zohumira pesa nyingi ambazo zizatoka amba mimi nazika shilingi 10 10 kila siku ha unadima kuvugula vitu zva kwako na ukaenderera akala kuguza machungwa ukaguza na kantu kala kabonkenyo unaona lakini uzazihala zizo kaendaze ukazikira yani ndezere ku vizungusisho mere sana unaona ukazikira ukaishe na muda pia mziki unaenza na muda pia unaona unaricha kuna marafiki angine manda kuzo unaricha unaona kuna marafiki dimaka za kwambia bro tafadhali wache muziki lakini babangu mimi yuko na duka uuze duka uweka unafikiria yani mimi benga gore ya dukani yani mbeta na mirwazi unaendelea na safari yako kwedu umanye ye rafiki ye karo kimo na hatuta ndimoka muzama kakira ukambola Unaona?
Ni process kubwa.
Zalichana bei.
Mudharichana kuna marafiki wanaanza na kuuka yani, unaona? Mikono sasa kingola kama unaona? Mara zanakuka bro, lakini ile ni hatua ukifika vivi areo ni makupe pongezi kwa sababu nikola sani mazambo la kure, unaona?
Nje.
Mfano tu bro, Mr. Bado ndampa mfano ya yo jamaa tu, si nimekuwa kwa bado mimi miaka 7, unaona, nakuza ni mimi mwenyewe nikimbola kwa sababu na mheshimiwa fulani ndo kwamba bro kuna hivi na hivi na hivi ndo studio ba nikienda na yo Mombasa kama unaona kimbola watamu, unaona. Lakini ule jamaa kusema ule ukweli na ile safari yake na venye ameshika hapa kwa nini Kilifi kwetu, si mtu akola akapiga show Mangweni mpe 15,000 ya sema ukibeba ile thamani ya mtu si mtu wa visho. Lakini sino kwa sababu funa mwana kila siku funa nenda na magulu hamwenga, ni mtu fulani uya na 8,000 bro bwira.
Nzopige show.
Uzanambira naza kupewa 15,000, ukifika unapewa 5,000 ndio viria vireka laria,
Ni
Nzo.
unaona ilo thamani ya wasanii kwenu kamuyo, unaona.
kwa sababu umewazoea, unawaona daily.
Unaona vigara. So vile vitu ile madharau pia unaona tanandambirani you know,
Kaokazuzi Kenya kana kula na kona.
namanyana ni tuwa mimi yanda kudzavoyegana na ndio nikikona vita pa bro nipatie mia. Unaona? Iro thamani umanya ndaitinya kwako lakini ndakuze kuvoye kwa sababu saina unaona mnakigonya kala wira unatamba ni wira sababu nahumira maiki na mulomo wa kwangu lakini sinza humira pesa. Unaona vikara? Lakini uwe mheshimiwa ndo ndimo ukanibeba hatuazo kanika hatua Konde Boy bro, wale wasanii wa Tanzania ni mama wewe, mama nani huu?
Mama Samia.
Mama Samia anawabeba, anahenza uyawa, yani mpaka neza viba sata neza vivi kuipa kukukwefu ne hanoni hizi pesa za mikopo hizi nini, ukienda ofisini unachukua upeleke mtoto basari. Unaona basata beni heza kuko kuna pesa za muziki haenda Kilifi hano kaunti ukanene kususa kala kuna pigwa ino risasi hakuna kwa sababu ukifika unaona uzirei yawe
Pigwe kama
Kuna pesa sanaa iko.
yani sasa kama iko inakira matumboni gatu hiyo sana hata mimi namanya ikuko unaona, lakini kafuiona
Hata hapa Kenya ipo.
hapa Kenya iko ndio, lakini inaingia kwa watu unaona, matumbo atu manazijali yao tsawe unaona sukala atika kuna ikuku kigonya kuriao ni tofauti na kuku omuziki unajadiliwa tabunge kuriao Tanzania unaona haya ndaho bunge ni kipengele kuri kala back Niger kuna vina vivi asanii mandaenda vina vi enda uko bunge ukachunguza mbata ino ako bunge muzo kala naye kala muzo kala naye kala ndakwambira kuna kitweza vicho hakuna ndasikira najua kule nini, lakini kusema ule kweli kuna kidogo wanatujali zina baraka hiyo kuna wengine wanajali, kuna wengine kama jali unaona, so vitu kama hivyo tujaribu basi hapa Kilifi County kwetu, fusende Mombasa safari chirenye atwa Mombasa, lakini tujaribu hahewa tufanikishe hili
ni kipengele huko ubu.
Kilifi County tuko nyuma sana.
jambo Tuko nyuma mashindo hata kuni Mombasa ndo na msanii hakari, lakini msanii ukala Mombasa ukiza kukwenu kile unaheshimiwa heza Firoza mbola Tanzania ama ino ama nukala na jona anakala Mombasa yani mtu anali Mombasa kare beni magorofa yosi
Kumbe kuna shanzu.
kumbe kuna shanzu unakala mudzini kabisa majaoni heza kuku kabisa kwa chonyi unaona lakini
Majaoni kule kwa wachonyi. Luso kwenu kare.
unaona lakini mtu analira okisikira dzina Mombasa mimi mara kwanza were sizafika were naona Mombasa ukifika Mombasa unaona lakini
Magorofa.
Mbuzi mtu une kuko wewe.
au makalao kanda kanda yo town beni Arabu ni Arabu na Basomali unaona, lakini miziki ndaye mahenda kuizingira Mombasa
Wahindi.
Kuna Bombolulu kule. Kuna Mshomoroni.
kuna Mshomoroni mahali kama nyumbani kabisa unaona, lakini ukimbela kurokiza kuna iresho anakala Mombasa ili hali ni vitu hata ukifika ukigema kale mbizi unaona tongeolo kweli bwana mimi
You know msenao si ndugu yako huyu.
nani nyote ni mabro
Huyu si ndugu. Like bloodline huyu si ndugu yako kabisa, hamuhusiani kwa vyovyote vile. Bloodline hakuna, ni mwasena.
huyu ni hakuna, lakini ni kakangu kwa sababu ya kazi.
Wamanyaje huyu?
Okay, huyu kumjua tulijua na mitandao, lakini mtu areni manyisha zaidi ni Ruby edu so Ruby ndo alinimanyisha zaidi yani roho kwa sababu bosi wa kwakwe na bosi wa Ruby nafikiri ni the same, si ndio? Yule nini yule mama. Unaona? Sasa ndo tukajuana, lakini pia wewe tunamanyana kare mitandao. Ni jamaa mwingine hata sana piga live fresh, naimba muziki mzo wa bango, unaona? So ndo hivyo. Automatic yani zikivala zodamva.
Tarero.
Tarero. So ni hivyo rafiki huwa hata mimi zao na rero baadhi, lakini tukaona na hatu ndugu yangu mino pengine ndakutsekera ukiona anashobokera shori yala ndakutuaniza ambe shikamoo dada vipi bro, unaona ukiona ndashoboka beni sawa, lakini zakutua kwa sababu
Shobo yule yule.
Nakumanya nakono.
mimi bro kuna kitu ambacho mimi mwenyewe nilisema sitawaishi ga maisha gakufeki na maisha gakuzo na mimi ni hani, unaona pengine mahali pengine wazapita yani ugafala ino japako yani ukikira nao iro miraho zira zinafuata sira vitu kama vile nikiwa mtaani kule wewe unafahamu mtu fulani unaona jamaa na ina yani wewe sasa ndako na kula lakini jada naona si jana na shukuru mitandaoni alafu iye naye andababaika lakini mimi ndo ndambabaikira zaidi kwa sababu senzi gero maisha gosta ndani hulusa na mala niishi poa na watu unaona.
Yebo yebo.
Lakini vivi better kale sema the same tu uchenda piga mavindu ukivaa yani visho uchenda toilet ni viro vira unaona kwa visho na malafu kale the same kana chokala mimi ni mtu fulani kwa jamii kwa visho yeye beta sisi makugurana na yeye kwa sababu mwenye ambaye atanisaidia sijajua ni nani. Dimakala ndio fuzona na rero lakini kala cha usata kala uoka patani katoka zama be bro anafaa hata mara zaja mara za toboko kiraye yambo zamana skafa unaona. Kwa hivyo usijaji kitu ambacho kuza ndio hivyo. Kwa hivyo huyu bro ndo amefanya imefika hapa na tena pia tutafika mahali kwengine zaidi. Ni hiyo akala minono wera mpuzia namba pato iye bai. Unaona? Hedo sikafikire na
Wala yuyu zuzi.
yeah.
Wamu. Wamu.
Waamua kuhala beni kuamua bro nikonya ukihala manamba uzangira chama kingine tofauti yani jokala benu amwe gogo suka miroro kakuna show manye kakona.
Chakula cha ripoti.
Lakini huko siwezi ingia sana kwa sababu mimi sijafika huko. Lakini kwa kule no jeri manamba azi tere solo.
Uzafika ndoa. Oh, chere yake hiyo. Nakona kona uwe.
Naona.
Nakona kona narubika chere hao.
Akasema naenda.
Si ndio rafiki yangu yule.
Msena.
Msena.
Sasa mbona sauti imerudi chini sana?
Ambao na
Sauti amekuwa ameanza kuongea pole pole.
best friend yule.
Umeanza kuongea na hekima pole pole kabisa. Best friend.
Yeah, best friend.
Vinanda vivyo.
Sasa vivyo maana ambaye kakuna urafiki wa mche na mlume.
Ndio hivyo. Ndio hivyo lakini nategemea kwani mama ni mulume mimi.
Mimi si rafiki nawe.
Ni rafiki yako.
Ananena tu.
Unadima kwa msema mama yoga. Mama
Mada ni best, mada ni best yako.
sasa inategemea vikana mihaka unaona.
Kwa hivyo wewe wasema urafiki wa mke na mume na uko.
Mimi angalia, mimi tulienda wapi? Tulienda ngoje mbosere, si mimi na siri nyingi itabeba. Tulienda mahali nilikaa na mke mimi. Unaona falala, fukisinda, fukikala, unaona? Lakini kakuna unajua bro, upendo niliuchunguza. Upendo pia ni ubebe hisia ndani yake, au sio? Dimakala imucheni mudzo jeri, lakini kala kuna hisia naye kundi kumuhenza.
Vision.
Unaona? Sijui nieleze kwa Kiswahili ili Waswahili mjue. Mke akiwa ni mzuri, au sio? Lakini kuna hisia naye kundi makumhenza.
Imemshinda. Imemshinda Kiswahili.
Sentensi.
Kwani wale mnafocus na mimi.
No, kwa sababu ndio Kiswahili ba.
Oh. Kundi makumuhenza bro. Unaona?
Okay.
So mpaka imebeba hisia pia. Upendo alafu hisia ndio mambo mengine.
So kuna ule upendo wa rafiki tu tayari.
Yeah. So Ruby yule ni kama kakangu naweza sema hivyo, dadangu ama kakangu.
Unampenda kama rafiki. Kama dadako.
Yaani yule ni kama dadangu kwa sababu kakangu kwa sababu yale ambayo tunafanyana yamezidi yale wanawake. Unaona?
Oh, so ni bro bro.
Dimafuka kama kuna contract tumeambiwa tulale tutalala, lakini hakuna kitu chochote. Nadhani kama ni viroza bira na pato. Unaona? Yani hakuna chenye ya na nitimamu bro.
Na ni timamu bro, lakini ile akili yangu tayari iliswitch kwa kuwa huu tunafanya kazi. Unaona?
Workmate.
Yani si alira kwa sababu ni muche yuyu, niliswitch kula kwa huyu amekuja kwa sababu ya kazi.
Mfanyikazi huyu.
No. So itabidi nimbebe kile kikazi kazi.
Ikazi, au sio?
Unaona? Lakini mtu adzawe mkala hamwanga ndo vijo ndima mka ino hata mambo mengine gakambo akambola. Ndio hivyo sasa. So kwenye kazi kama umeamua na mwanamke lazima uconcentrate sana na ile kazi. Kwa sababu kama ngine gakimbola tu. Bro, mnalaga kampuni. Mara hiyo hiyo kweli, it's true bro, it's true.
Kampuni imefifia.
Ukileta mapenzi kwenye kazi ushari.
Mimi ninakwambia, mimi nilikuwa na demu, huyo demu, unaona, alikuwa ex wangu,
Ashaanza kufunguka.
Ndio?
unaona. Mimi nawafungukia.
Kabisa.
Nilijaribu contact mbili na vashinda yani. Tani kibidi kila mtu vivi akushakwe jakwe yani. Unaona? Koze yale alileta mambo mengine, sasa haya mengine alivyoingia tu kazi kana. Iwaza kwambia mwanzo hamtakuwa serious. Action. Mnacheka action. Mara nguravi kwa sababu mwili wa mtu ambaye unakuwa naye kimapenzi hauna mpaka. Ujue kadi makukikira mhaka yani. Unaona? Usinishike hapo. Unaona? Ukigravi na smile kwa sababu anamanya una handoli wewe mwili wako.
Mpaka watauwakwe.
Unaona?
Haizi kuwa na mpaka.
Ukimshika ni hivyo sasa, hii ndo mnalaga kazi.
Anajiachia zaidi.
Unaona kazi nafa pore pore, samahani kana pengine mzanza wengine. Serikali zireka migingi Ukweli ni huo bro.
Unaona mimi nikiongezea hii point.
Kweli it's true bro.
Mimi nikiongezea hii point ya huyu bro.
Kwa hivyo wewe unaamini kuwa urafiki wa mke na mume unaweza kuwa.
Hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume hapa.
Kwa hivyo unampinga kabisa haraka haraka hivi.
Mimi nataka nimpinge bwana. Lakini pia nataka nimpinge kiupande wangu.
Yes, sasa hapo lakini kwangu mimi sasa.
Sawa sawa. Yaani kivyako wewe kulingana na ubora wako wa kazi.
Kwangu mimi uko, wewe kwako hakuna. Kwangu mimi uko, si ndio?
Yuko kwake hakuna.
Yuko sawa. Timothy yuko sawa kiupande wake akisema anaweza akawa na urafiki na msichana. Urafiki na mwanamke unawezekana almost 80 to 90% na mipaka. Ushaelewa? Urafiki na mwanamke upo tena mwingi, lakini na mipaka. Ushakuta? Kwa sababu wengine tulisoma ma day school, ni mtu mwenye mlijuana shule, tulisoma college ambazo zina wanawake ndani, so mlijuana hapo. Haiwezekani eti leo hii tayari tumekuja mtaani, tumeonana tayari, hata kusalimiana, hata kunywa chai mahali. Haiwezekani kwa sababu urafiki unaweza zaa mambo mengine. Hapana. Issue yenye iko ni urafiki unaweza kuwa mzuri tu, lakini na mipaka. Kuna point moja ambayo mimi hupenda sana kuambia wanaume wenzangu. Juu mimi nimekuwa saizi mimi ni mume wa mtu, sawa?
Sawa bwana.
Lakini nimekuwa bachelor.
Unatangaza kamare.
Ushaona? Mimi nimekuwa bachelor for so many years. Na yenye nimefanya ni mengi. Ushaelewa? Na tena ni mengi ya ajabu na ya kushangaza na ya kusikitisha pengine. Ushaona? Lakini sasa kufikia hapa nilipofikia,
Unapenda kutuambia nini wanaume wenzako?
Wale
sipendi eti ni shauri mtu na yongea for free. Mwenye anaweza chukua ile yenye anaweza msaidia itakuwa vizuri. Kikazi kama hivi watu wa TP,
Yo.
kikazi kama hivi ni muhimu sana tunalizingatia hili la kazi, alafu mambo mengine baadaye.
Kabisa.
Nikitoka nje ya TP niambie watu wote ya kuwa mwanaume si kila mwanamke mwenye ana kiuno kizuri, ana shape mzuri, ni mzuri, atapita mbele yako utongoze tayari. Kitu ya kwanza unajishusha hadhi bana. Si kila mwanamke ambao atakuwa rafiki yako umtongoze. Yaani mwanamke wote atakayesonga karibu na wewe tayari yeye yani akikuzoea tu kidogo hivi yeye ashakufa.
Akikuzoea wewe una
Ataliwa. Hiyo unajishusha hadhi bana. Unaelewa? Unajua kuna wanawake wengine anatamani mimi nimpate yule sawa, nimpate yani kwenye ule gym. Yani hata yeye mwenyewe anajivunia kule nje hata before kumeet. Unaelewa? Alafu ikuje ile time yeye ndo yuko interested, yeye ndo amekucrushia lakini wewe hata haumo. Unaelewa?
Mko nyote mna vibe tu kama kawaida, haumo kabisa yani. Unajua huu unampatisha tabu sana kuliko yule amekuja tayari yeye
Sasa mbona umpatisha tabu?
Na yeye amependa.
anapata tabu yake inakuja hapa kwa kuwa sasa wewe you are not interested, ama kando na kuwa you are not interested, ama kando na kuwa you are not interested.
Mimi yandagira anatsinzwa.
Angelele.
Yandagira karibu nami anatsinzwa.
Aya.
Inategemea.
Sasa let me finish my point.
Mi nishamaliza tayari.
Ngoja nimalize point yako. Wewe yako ushamaliza. Kwa hivyo tulia. Ni asisongee karibu na wewe.
Inategemea.
Tuko wapi hapo?
Ndio maana nimekwambia inataka mipaka.
Angalia mama warinda miaka miri, sikutau kalalira bado ate akikuonyesha onyesha, lakini kama hajaonyesha usionyeshe.
Haya ni sawa. Oya. Sawa.
Lakini akikuonyesha
Nimeweka point yangu nikasema kuna mipaka.
Sawa.
Ushaelewa?
Usimpatie tabu hawa asumbuke kwa nini?
Na sasa wewe na sasa huyu si ndo amesema huyu mpaka kalala naye na hakuna lolote.
Yeah, ngoja nikwambie sasa.
Mbona sikuelewi?
kwa sababu hajataka tuseme basi.
Nisikize. Mimi, yes, mimi nakujibu wewe.
Huyu pengine anaogopa akimfuata yule dada anaweza mkatalia alafu aharibu urafiki.
Yes. Alafu kazi. Kwa sababu tuko
Hivyo ndo
Ewa.
kwa kazi ujue.
anaogopa.
Sasa hapo hapo point yangu ilikuwa inakuja.
Anaweza kuwa hata anajisikia mwambie lakini anaogopa.
Wewe mimi najibu hili lako la kuwa akuonyeshe, alafu wewe ujifanye hata huoni makosa. Unatenda dhambi bro.
Haya, point yangu
Makosa. Akikuonyesha muonyeshe, lakini kama hajaonyesha usionyeshe.
ni sawa. Kuna wengine sasa si hapa ni kuchana hapa.
Yani ule wajuzi, samahani, ale wajuzi.
Kuna wengine so kuna wengine nimekwambia mimi before nioe nimekuwa bachelor. Na hiyo life ya kibachelor nimeipitia vilivyo.
Lazima hiyo.
Ile hali ya sawa. Ushaelewa? Ile hali halisi ya usalama wa kuwa mwanaume anaweza saidikaje, nimesaidika sana.
Yeah.
Ushaelewa? So nikija nikisema I'm talking this with an experience ya kuwa mahali kwingine sisi wanaume huwa tunajiazirisha wenyewe, kwa sababu kuna mahali hata mimi nimewahi jiazirisha, ndo naongea na experience. Ushaona? So kitu yenye naweza sema sitaki mwingine ajiazirishe. Hali ya kuwa unaweza ona dem kabisa anakuchekea. Kuna mawili, anaweza kuwa amekukrashia
Ama amependa venye uko tu.
ama anapenda tu tayari kule kuchekesha kwako, lakini hajatamani yani awe na mapenzi na mtu kama wewe.
Yes, aja. Chukua, take me 5, yeah.
Unaona? Unaelewa?
Yeah, it's okay.
Ni kweli, ni kweli,
Unacheki.
It's true,
ni kweli, ni kweli.
So pale usipokuwa sober na uko na akili ya kiume, unaweza jichanganya dakika moja tu, alafu ikakuaibisha ile dakika moja.
brother. Ukaibika.
Usione yeye amekutolea meno, amekuchekea, hata anasema hewa kaka nafanako kaka.
Yeah.
Si wote wale wenye wako vile.
Yeah.
Ndio maana nikawa nasema si kila mwanadada mwenye atapita mbele yako ama mwenye atasongea karibu na wewe ukafikiria wewe huyo tayari unaweza pita naye. Wengine huwa wanakuja tu hata kwa mitego.
Unajua siku zote.
Kuna time, sikia nikuchane. Kuna time mimi nilipigiwa simu. Kuna demu wangu tu alikuwa anataka kunijaribu. Ushaelewa?
Ex wako, samahani, hii ni video na Shema akiona itakuwa ngori kabisa.
Ehe.
Ex wako.
Hata usiwaze na yeye, anajua niko hapa.
Oh.
Ushaelewa? Na anajua tu we have been sharing so many things past.
Ongea taratibu, sije ukitoka hapo unaendalia nyumbani kule.
Ushaelewa? Asa hakuna kitu kama hiyo.
Ama ukifika hapa mimi na bro, hii video haieditiwi. Mambo ya kuwa kata hapo.
Kata hapo.
Unaona hapo, mimi nataka ubage.
Anza kupiga simu kata hapo. Hapana.
Upige simu useme pale nilisema hivi kata.
Unaona?
Hatuedit sisi hapo.
Mimi mambo ya kueditiwa hapo, mimi nimeongea kitu kizuri kwa sababu
So the issue is mimi naelewa.
Wewe umeongea vitu vyako.
kimeshikana kitoke. Makosa kabisa.
Haya sawa. Iko hivi.
Haumutiwi hapo.
Iko hivi, iko hivi.
Kwa hivyo kama uko serious, yeah, ongea.
Tunaongea kama watu wazima, niko serious.
Hakuna kuedit.
Hilo swala la shemeji yako unaweza lihandle hata lisikupe shida.
Yeah.
So the issue is mimi kitu yenye nilikuwa nasema kuna demu nilikuwa nikidate them days, ex wangu fulani.
Yeah, ex, yeah. Yeah. Yeah.
Yule demu alikuwa hajiamini na haniamini. Na maanisha nini?
Hakuamini ama hajiamini bro?
Unajua hiyo neno hajiamini linaingilia hapo hapo pia, unaweza utanielewa.
Alikuwa hakuamini wewe.
Utaelewa kitu hapo ndio utaelewa hiyo neno la kuwa hajiamini hata yeye, ushaelewa? Ilifika time anachukua tu namba yangu ananipigia na new number akiwa na demu mwenzake.
Hakuamini.
Hakuamini.
Ushaona? Sasa anaanza kuni sweet talk as if sasa ni demu
Yeah.
Akuone kama ni fisi ama
yangu, anione sasa kama mimi.
Mimi ni fisi ama vipi?
Basi ni wengi, mimi nishafanyiwa hivyo. Tena mimi nishafanya kupewa namba, yani napewa watu yani.
Au ushaona?
Si kwamba eti ni yeye.
Sasa hiyo yangu mimi alikuwa ni yeye sasa.
Mtu fulani chukua mjaribu, na akijaribu mimi naingiliana kwa sina shida.
Ako ameketi chini kabisa.
Wewe ni mwanadamu, kuna mapungufu yako ndugu yangu, nakuelewa
Sasa mimi ni bachelor. Bwana.
Akikujaribu anakupata tu.
kabisa.
Bro. Alafu akija akisema oh, mimi ni namwambia hata mimi mwenyewe nimejua ni wewe. Ndio maana yake nikakubali. Ajue kabisa huyu anatumia akili huyu.
Ya, akili yake iko timamu.
Unataka unijaribu ili iweje?
Ili iweje?
Kwa mfano gani ama kwa minajili gani?
Alafu umejaribu na mtu ambaye nikiangalia hivi hata wewe huingii.
Sasa
Sasa wewe siwezi jua bro, mimi nakufa bro, nakufa huko tena niko serious.
Unazama ndugu yangu.
Sasa issue yangu iliendaje?
Nazama bro.
Yeye aliongea, unaona sasa kwanza alianza kuongea yule demu. Akaongea mimi ni mtu fulani, tulipatana na wewe mahali fulani hivi nikumbuke mpaka ulikuja kwangu nini na nini. Nikasikiza, unajua sasa sisi tulikuwa na akili za kihuni ile time. Sasa hata kama wewe ulikuwa unataka unijaribu ni uje vizuri sana ndo unipate. Unaelewa? Alafu isitoshe wewe mwenyewe, huyo mamazi mwenyewe alikuwa naye hizo time tulikuwa tumevurugana vurugana. Sasa nikawa nafikiria hii mbona inakaa scam hii. Kaambia sasa wewe uko wapi size? Sasa huwa kuna lugha fulani zenye huwa nikiongea na yule mwana mama wangu lazima atacheka hata kama amekasirika. Kuna kitu huwa nikifanya lazima atacheka. Nikamua nikiapply hapo. Nilipo kiapply kumbe yuko hapo kando akajisahau.
Kacheka yeye.
Akacheka yeye hapo kando nikajua namngoja huko home. Ikabidi ile simu nikaiua. Kesi ikageuka ikawa mpya sasa. Unaelewa? So sometimes sisi wanaume, sawa?
Sisi majiba.
Sisi majiba.
Ama sisi udenge fujo.
Unaona?
Unakwera hata viguzo. Udenge fujo. Unajua udenge fujo.
Mtampa shida producer sana kwa hiyo podcast.
Udenge fujo. Kukwera si nikigiriama siku sikutengeza chombo maana kukwera ni
Kwani mzambaze mino? Kwani mnazambaze mino?
Kupanda.
kupanda. Unaona, lakini kama ata edit sawa.
Kupanda. Hawezi edit.
Lakini udenge fujo nukala ule
Kwani mnazambaze mino?
Yaani ndio.
udenge fujo kautsagula wo. Unaona, unapanda ta viguzo agiriama namba vijo lakini ni yule player.
Unapanda popote.
Unaona usitosebule agiriama ndo mama nyao.
Ni mtu mwenye hapitishi.
Agiriama ndo anajua.
Usitose bule.
So issue yangu ilikuwa naimalizia nikisema kuwa men, sawa?
Dakika ngapi hapo?
Si kila mwanamke mwenye atakuonyesha ishara utongoze.
Ya, ni kweli, ni kweli. Ya, mwanzo hapo da.
Usijitongozee tongozee tu tayari. At least kujenga ile heshima yako bana kama Timatsi.
Mambo yako hayo.
Unaelewa? Yaani kujenga ile muache hangaike yani mpaka ni ukifika time wa sasa ngoja nikahurumie hapa.
Mambo si ndio, lakini wewe
Utakuwa unakula kitu kingine ambayo yani wewe mwenyewe unajua unaweza control.
Ni vile vile tu
Unaona? Lakini ile ya hapa hapa tayari basi ikifika kesho asubuhi mmesinyana, hamna lolote la maana. Ushaelewa? Ni hapa hapa tayari. So si kila yule mwenye atakuja anakuchekea ukafikiria amekumaindi.
Ya, ni kweli.
So tujaribu kuliangalia hilo na.
Kesho zapatana naye kare.
Kuna mangine za gahala lakini mangine za mrichira mwenye.
Tabu jumula.
So yule ambaye atakuja nionyesha upendo mimi nitampatia penzi, au sio?
Aha, sawa.
Lakini sitampatia upendo.
Au sio?
Lakini yule ambaye atakuja na upendo ndo atapata upendo mara mbili.
Au sio?
Kuna mapenzi ni haya ya kawaida rero na rero, alafu kuna mapenzi ambayo ni upendo huu. Mapenzi na upendo ni vitu vili tofauti, ni vijo mheshimiwa. Tumanga nakosea. Upendo alafu na mapenzi. Sasa ni vitu vili tofauti.
Mapenzi ni hapa hapa tayari ishaisha hiyo.
Hapa tayari, lakini upendo ni ule wa leo na ni hivyo. Lakini mapenzi ni yale ya kudumu, ndo uwe kwenye penzi wahala.
Bas.
Ukirika ndani kamare unagitirwa tototo, unafulirwa seza mimi na stress ngimbola pepa keshanzu ngafule mwenye.
Bwe. Aha. Aha.
Unaona, lakini futofa tofauti bora hai.
Kaka ji. Au tukaendekeza tutashinda hapa.
Tu nini? Nyinyi hamjaongea kitu najua.
Angalia. Leo ilikuwa siku yenu bwana.
Oh, hii ilikuwa siku yetu.
Leo ilikuwa siku yenu hii.
Si hakuna shida
Mimi bado nina
Si basi tupiga
sisi.
swala. Nimetoka hapa kwa mapenzi, narudi still bado kuna kitu hapo kwa wasanii.
mihadarati.
Hatujakiangazia sana. Unaelewa?
Ataedit.
Kwa wasanii. Mimi nimefanya kazi na wasanii several. Wasanii wengine tajika, wasanii wengine ambao still bado tunainuana. Unaona?
Nimefanya kwa studios za kuhesabu. So naelewa maproducer wakoje na naelewa wasanii wakoje. Nikirudi kwa wasanii, nimefanya nyimbo mpaka Bango.
Mbona mimi nawe kafuza tengeza
Unaona? Tutafanya nyimbo hata usijali. Unaona, nilifanya na msanii anaitwa Manu Baz. Kati ya wasanii wote wa Bango, yeye ndo nimefanya naye peke yake.
Hata huyu naye pia amefanya naye.
Unaona? Nikiongelea huu jamaa, ni jamaa nilimjua tu through boss wangu. Ushaelewa? Ni jamaa mwingine nimekuja nimemeet several wasanii. Mimi naishi hapa kina Eric Melodies, watu wangu wa mtaani nini, lakini sijafanya naye ngoma yote. Ushaelewa? Kuna vitu zenye huwa tunaangalia kwa msanii kama sisi wenye tunainuka. Kuna msanii mwenye anakutakia mema na anataka ugrow. Ushaelewa? Lakini kuna msanii mwingine anaona kile chenye kiko ndani yako, anaona ukifanya na yeye mziki wake na yeye ni mkubwa. Yaani hataki ile, yani akuone umemfunika kwa chorus fulani ama kwa verse fulani, anaonekana kwamba yani unamharibia kazi. Elimu hali unaweza kuwa tu mzuri kumliko. Ushaelewa? Sasa nikiongelea Manu Bias, Manu Bias ni msee mwingine ambaye ana support.
sana.
Akikupeleka kwa video yake mkafanye video, hulipi hata shilingi. Atakusimamia mpaka fare. Inaweza kuwa hiyo ngoma ni yako, umefanya tu na yeye, akwambie mimi nitafanya video. Ama akuulize vipi issue ya video, unasema je, yeye akifanya ngoma lazima atoe video. Kwambie vipi video, unasemaje? Unaona? Namwambia video, nikisema issue ya video mimi sina hela bro. Akwambia jipange next week. Tafuta outfit fulani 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 ukuje tutafanya video mahali fulani. Atakusimamia mpaka fare, kula hiyo siku, mfanye video mmalize, ieditiwe imalizike, akupe.
Amekuwa kwa muda gani katika industry huyo?
Huyu jamaa
Manu
Man.
Manu amekuwa muda mrefu.
amekuwa kama miaka 3 4.
Amekuwa before sisi. Unaona? Tuseme kujulikana, amejulikana zaidi before sisi. Ushaelewa? Anaweza kuwa hata alianza mziki wakati sisi tumeanza naye. Wengine wetu sisi tuna zaidi ya miaka 7 8 kwenye muziki, lakini hatujajulikana.
Yeah, hamjatoka.
Unaona, hatujatoka. Lakini yeye unaona? Lakini yeye anaweza kuwa aliingia tu kwa miaka kadhaa, lakini ule mziki wenye yeye anafanya ni
Ni kweli.
Yeye aliingia na Karibu Joy, katoka na Karibu Joy.
tofauti na sisi. Aliingia hizo time.
Sasa yule alianza kitambo bro, kwa sababu alianza kwao huko Malindi huko
Alianza zamani.
Gongoni, sikuwa ni Gongoni yule.
Gongoni.
Gongoni kabisa anapajua hata kwao.
Sasa kufanya ile Karibu Joy ndo Mwenyezi Mungu akasema amo natoka. Unaona vikara mnukala nayo. Basi kwanza kapili lakini hana tu kifika.
Kalaona
Anaba uona tapa tapa jo pesa zinafa. Ngoja nikuendeza nikupige push. Ni hivyo bro.
Si ndio hivyo?
Lakini demo kaimba woka tangu bro siku hizi. Wewe tangu tukiandika mistari unaandika nilienda kwa mamake huyu dem nikamfuata nikaenda unahaza babaye muhoho misomoze nona nona ili uparanye viloke dude. Lakini siku zile anguka naye ni ngoma tayari. So tumetoka mbali, yani huo muziki nao unaenda ukichange, unaanza unaamba mtu fulani ni neno mwenga chorus kare, unaona?
kuchange, yeah, you're right, you're right.
Lakini ni hivyo
Wengine tunaenda studio, mistari inatokezea studio. Unaweza enda na mistari yako umeandika huko, lakini ukifika studio haifai yote.
hapo hapo beat.
Ukaenda scratch yoyote ukaanza vitu vingine.
Amba futa hii, hebu jaribu hapo chini. Aingiani, hebu futa, jaribu hiyo mpaka ili mistari lako lote limekufa. Unaanza tena.
Ushaenda studio freestyle kabisa.
Mimi nimeenda studio, mimi ngoma zangu mingi sana sana nazifanya freestyling studio.
Au sio?
Unapata chorus, unapata verse inaendelea.
Freestyling tu. Unaona? Yani kitu yenye huwa naenda nayo studio ni chorus peke yake. Naambia producer, hebu jaribu hiyo. Anaweka chorus, anasikiza hype yake nini, anagusa, hebu jaribu, anakuwekea. Navaa headphone hapo, naingia kwa microphone 1 2 1. Sasa mimi nafikiria najaribu, kumbe ana record. Ukitoka pale akwambia hebu sikiza. Wewe zimba tena kama hivi. Umejaribu tu ile yani freestyle nini umefanya ukimaliza yeye amerekodi tayari, na ukienda kukwambia hebu sikiza hii, alafu tuone ni wapi tunaondoa, tunaweka nini, tunaweka nini.
Feelings, yeah.
Ngoma ndio inatengezwa hivi.
Okay, sawa. Unaweza kuambia nini mashabiki zako kule, wakupate vipi kwa mitandao yako?
Uko na akili sana.
Kuna akili sana.
Uko na akili sana.
Ongea na mashabiki zako.
Huyu aliongea tayari last video. So anza na wewe alafu
Si mimi nimeongea, mimi ndo presenter hapa. Si mwenyewe mnasema ni yetu show.
Haya, sawa.
Haya, presenter.
Presenter TIMATSI.
Presenter tumalizie twende.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji, au sio?
Au sio?
Tunaanza na papa hapa, au sio?
Auze.
Papa. Haya, waambie wakupata vipi pale kwa mitandao.
Okay.
Timatsi, before ni wanipate mitandaoni, nilikuwa namalizia issue ya Manu kwa nifaa.
Hiyo ata edit nawe tu nini tu.
Sawa. So nilikuwa najaribu kuongelea Manu nikimalizia, nikiwaelezea anapatikana vipi, natokelezea wapi. Manu Bias. Manu Bias ni msanii mwingine mpoa, ni jamaa mwingine mhumble, si mtu makelele, na ni mtu mwingine ambaye ana support watu.
Yeah. Mzuri sana.
Mimi naongea hivi kwa sababu amenisupport.
Yeah.
Amenisupport in one way or the other. So siwezi ongea mbaya kumhusu ama nini.
Yep. Yeah.
So nampa maua yake
Yeah.
Yeah, yuko
Yep.
kwa kazi yake.
vizuri by the way.
Na I'm sure hata wewe alikusupport.
Mi amenisupport sana. Mimi nilifanya ngoma ambayo ni single na enjoy, unaona. Na ile ngoma kusema ule ukweli nilikuwa sijui kwamba tunakuja rekodi. Yale niambia tunakuja studio tuongee kama hivi, au sio? Fika pale anasema bro, unajua mimi nilikuwa namsumbua but bro vipi tuonane basi tufanye. Yeye alikuwa anataka mambo na ma challenge, mimi nataka ngoma, au sio? Yeye anataka TikTok, mimi namtaka YouTube. Unaona sasa? So alipofika pale akanambia basi bro tuzame studio. Producer alikuwa hayuko, Mustache. Piga simu tayari bro njoo. Kawa ni kama anakuja kama haji, tukampigia ule wake ule nini Mozenga. Akaja Mozenga ndo alifanya ile beat kwa sababu Bango yuko vizuri ule. Akaja tukafanya tukaua, ndo hivyo. Ngoma nyingi sana mimi, hata ile nilifanya na Dogo Rich hapa ni wapi. Hiyo pia Dogo Rich alikuja studio kama hivyo, ilikuwa sijui. Huyu wetu pia Ricky Melody, hivyo yani, unaona?
Vitu zinapikika tu zenyewe.
Hivyo anakuja tuna
So mimi nikimalizia ni kwamba wasanii sisi tunafaa kuinuana wenyewe kwa wenyewe.
ya na tupendane.
Mwenye yuko chini na unaona ako na potential ya kuja juu, jaribu kumpush ili aonekane. Akionekana kuna ile sifa kuwa mazee, nisingekuwa hapa nilipo, asingekuwa mtu fulani.
Ni mtu fulani. Yeah.
Zile sifa zote zikija kwako, Mungu Bwana anakuongezea maisha.
Yeah.
Ushaona?
Au sio?
Sasa sisi kama wasanii, kwanza mimi kama Papa Pato, kitu ya kwanza nataka nishukuru watu wa TP.
Yeah, TP Studio ama TP TV.
Mmenihost. Yeah. Production.
Production.
TP Production.
Oh, okay, sawa.
TP Production.
So wasee wa TP Production.
Production. Unajua hilo production kutamuka mpaka ni umeulimi hapa. Production. Bwana.
So wasee wa TP, mimi nipo na siwezi sema nitawasupport ama mtanisupport, tusapotiane.
TP ya. Yeah. Yeah.
Mahali pale kwenye pengine mtanihitaji, mnaona mimi naweza fit, mimi niambieni, mimi niko flexible, isitoshe niko tu nyumbani na ni studio ya home. Sasa niseme ni studio yangu so far sasa hivi.
Waambie studio iko Kilifi, waambie studio iko Kilifi.
So hii studio ya TP iko Kilifi Kiwandani.
Iko Kilifi kiwandani.
Nipeni wacheni niwape location sasa. Ipo Kilifi Kiwandani.
Serokana na hakadzaiwa. Takalani makosa sana. Ba msanii kala msanii naona tuiriza hana namba ambao YouTube lazima muweke namba, au sio?
Namba zitawekwa.
So ukiona hizi hii nini, na kama we mwenyewe unataka support, unaona?
Wana yosema kwa sababu gani?
Lakini habari ya kwamba kiwandani gonyama chero ambole speaker kana ama mic kana.
Watu wengi wanadhani TP iko Nairobi. Ndio sasa tuambie.
Oh, hata mimi nilikuwa nadhani hivyo.
Unaona sasa. Kumbe
Ulikuwa
Mimi nilikuwa nadhani.
hata
unaona nimeenda Nairobi wakati nakutumia ile link?
Si ndio? Mpaka akamwambia ulikuja kwani uko huku? No, namuuza kweli kabisa ni kama
iko home.
Sasa kujibu hilo swali kama lako, TP Production iko Kilifi.
Okay.
Kilifi County, na inapatikana Kilifi Town tu.
Yeah. Yeah.
Iko place fulani hapa
Kiwandani, no?
panaitwa Podapi, opposite Kiwandani. Hiyo ukifika Zimbabwe
Zimbabwe.
Waambie ukifika Zimbabwe tu yani.
place. Ukifika Zimbabwe ulizia tu hapo TP Production.
Kilifi kiwandani, ukifika Zimbabwe.
Yeah. So hii ni studio yenye iko free kwa msanii wa level yoyote. Hapo maskani hapabaguliwi mtu.
Tukutane lakini.
Tukutane.
Tukutane. Yeah. Na hapaji mtu tuta bila we kuitwa. So nangoja una book session yako, unapangiwa nafasi, unakuja
TP Production. Nadhani ni sawa.
Lakini si lazima tu, kama unajisikia unasema nataka kuja tu,
unafanya vitu vyako.
Au si namba za pita hapo chini unapiga.
unatushtua tu.
Unaongea tu, hata mimi.
Tawaletea ndugu zangu wengi sana yani.
Au sio?
Kina
Sasa.
Tuletee.
Mikahunda, kina Ruby wako hapa, kina
So
Mikaunda ni upi? Ni yule kuvaa kike.
Trili, Dera.
ule wa kuvaa dera ule ndio anaitwa Mikahunda.
Alafu uko vizuri.
Lakini hata vadera hiyo siku atakuja muona ama atapiga dera.
Kwa nini? Lazima aje na dera ili ile brand yake. So umejimarket na dera, ukijafika hapa uje na leso hapo sasa.
Wazi.
Lazima ujibrand venye watu wamekupokea.
Okay, hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa. So mimi nikimalizia, watu wa TP, asanteni sana kwa kunihost mimi pamoja na ndugu yangu.
Sindana
Tuna enjoy sana. Hata wewe utaongea, utamalizia. Utaongea mwenyewe, sawa? So mimi kiufupi nimeshukuru sana na nikijaribu kupeana location zangu mahali napatikana.
Karibu sana.
Mimi TikTok napatikana, naitwa Papa Pato. Papa Pato, nafanya so many things. Sifanyi mziki peke yake, nafanya so many things.
Yeah.
Indeed hata vitu kama hizi ukitaka pia nikufanyie marketing ya vitu zako.
Marketing, yeah.
So hizo vitu waga tunafanya.
Yeah.
So naitwa Pato, Papa Pato hapo YouTube.
Pia mimi.
Pia naitwa Papa Pato Facebook, naitwa Pato Taura official hiyo.
Haya.
So kiupande wangu nishamaliza.
Shama.
Bado wewe.
Haya, mimi no beno kamare do.
Gonya kama.
Na mara ni gonya kamare ni kwa shule kamare zoanga zose.
Habiba. Tupe welcome to Dubai kwanza.
Haya. Sawa.
Welcome to Dubai.
Habiba, welcome to Dubai. Kumbe ni Malindi. Unaona? Haya ya kudzacha kudzangala kawaida heda wakafenzumbwa kini. Ni inefa TP Production. Au sio? Hakilifiani niho yerenyerere. Sumilani mizichenda.
Oi.
Sumilani mizichenda.
Oi.
Vudzagonya mako vugonyere.
Hapo.
Haya, TikTok mimi unanipata kama TIMATSI ama ngeza tupa, sitaki umbwakini, YouTube TIMATSI au sio? Lakini yote 9 10. Nenda pale YouTube usubscribe channel ya TP Production.
Yeah.
TP Production.
Production.
Usubscribe, ulike, ushare, ucomment, au sio? Hivyo ndo vitu vya muhimu na kujijenga sisi kama wanasanaa, si ndio?
Tutakupa link
Hiyo lazima hiyo. Mimi sura yangu ihaishe msinipe kwano. Ha? Hiyo ben lazima hiyo tawara nikigonya lazima ni uzenda fikari ni mrasimuni mwangu. Sura yangu ya aisha msinipe. Yaani hiyo si ombi, hiyo ni lazima.
Hiyo ni lazima.
Unaona, hiyo ni lazima.
Sura yako tukupatie mwenyewe.
Sasa.
So jamaa tunashukuru sana kwa kuja. Thank you, thank you so much.
Tunakushukuru.
Thank you too.
Tunakushukuru pia mheshimiwa.
Asante bwana Pato kwa kutuletea TIMATSI.
Imekuwa production.
TIMATSI pia shukuru kwa sababu umetoka all the way from Mombasa mazee kuja hivi.
Mombasa, 009 001.
009 yenye. Asante sana.
Pengine msizaria.